Katika uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos, mashariki ya Kenya, Rais Kenyatta ameongoza dhifa ya kusherehekea mashujaa waliojitolea mhanga kupigania ukombozi wa nchi. Ninafunga safari hadi eneo la Budalangi, magharibi ya Kenya, kumtafuta shujaa ambaye alijitolea ima faima kuikomboa nchi yake kutoka kwenye minyororo ya makaburu. Nakutana naye Wanga Mahanga Oniang aliyekuwa chifu mkuu katika utawala wa mkoloni. Mahanga Oniang alizaliwa mwaka 1929. Baadaye alijiunga na wanajeshi wa Mau Mau kumfukuza mkoloni katika ardhi ya Kenya. Miezi michache baadaye akakamatwa na kuwekwa kizuizini kwa tuhuma za kupeleleza juhudi za mkoloni.
Mimi ni mmoja wao wale waliopigania uhuru wa Kenya. Mimi nilikamatwa Nairobi tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 54, na niliwekwa kwa shida nyingi. Tuliwekwa wengi kwa shida nyingi. Kulikuwa na camp kule Embakasi inaitwa Akamba Screening Torturing Camp. Nilikuwa huko na wenzangu 23, tulikuwa 23. Nilikuwa huko kutoka tarehe 20 mwezi wa 4 54 mpaka tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 54.
Licha ya juhudi zake hizo na wenzake kupitia mateso mikononi mwa mkoloni, anasema bado serikali ambazo zimekuwa mamlakani hazijamtambua wala kumfidia.
Baada ya shughuli tulizofanya kupigania uhuru, kuna aliyekuwa karani wa Mau Mau Veterans Geti Kahengeri alichukua kundi la Wakikuyu wakalipwa. Nasi ambao hasi Wakikuyu hakuna hata mmoja aliyeweza kulipwa.
David Wanga, mwanawe Wanga Mahanga Oniang, anazikosoa serikali zilizoongoza Kenya baada ya kujinyakulia uhuru kwa kutoa fidia na kuwatambua baadhi ya mashujaa waliokomboa taifa.
Jamani, mbona tuseme tuna mashujaa, tunasherekea mashujaa na mashujaa ili hali wamesahaulika? Hata kama mwaka jana nilisikia jina la mzee likitajwa kule Nyayo, ati baadhi ya mashujaa kule Busia, Wanga Mahanga Oniang. Mbona muite mtu jina? Mbona mnamfurahia na mmemwacha? Tuache kudanganyana.
Kutoka Budalangi tunafululiza hadi kijiji cha Bugaya, eneo bunge la Funyula, kilomita chache kutoka mji wa Busia. Hapa tunakutana na mzee Boniface Meyo mwenye miaka 98. Anatueleza jinsi alivyohangaika mikononi mwa wakoloni baada ya kupelekwa nchi ya Japan katika vita vya pili vya dunia mwaka wa 1939.
Tunapelekwa Maseno, tunajifunza kazi, tunatoka hapo tunakwenda Nairobi. Kufika Nairobi tukaenda Mbagathi, tukafundishwa na mimi walinichagua nikaenda kwa dereva. Alafu mwaka 42 sisi nakwenda Uvamizi kama vita ya Italia inakwisha.
Kutokana na Vincent Meyo, mwanawe Meyo, serikali ingemtambua mzee Boniface Meyo kwa juhudi hizo za ukombozi wa taifa analojivunia hadi sasa.
Sisi kama familia tunaona ni kama tumetengwa na taifa letu lenyewe, kwa maana hasa wale wanaostahili kusherekea wenyewe huwa hawasherekei. Ni labda viongozi wetu wanasherekea badala ya wale mashujaa wenyewe. Ingekuwa vyema labda kama wangeshirikishwa moja kwa moja ili wote waweze kujivunia kazi yao.
Kauli za mzee Wanga Mahanga Oniang na Boniface Meyo ni uthibitisho kwamba wapo wengi walioweka maisha yao mikononi mwa wakoloni kuifia na kuikomboa nchi yao. Nao pia ni mashujaa ambao kwa juhudi zote wanafaa kutambuliwa. Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.